Jamani, Mungu asaidie mzee wangu apone jamani. Shetani gani huyu ameingilia familia yangu jamani? Mungu saidia tu mzee wangu jamani.
Mama, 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 baba atapona.
Mwanangu atapona mwanangu, usijali.
Mama, mama.
Usijali Brighton, atapona, atapona.
Mungu, Mungu, Mungu.
Tuombe Mungu, Mungu ndo anajua kabisa. Mungu atamponya babako. Usilie mwanangu, ukilia utamkatisha tamaa babako. Tafadhali naomba usilie.
Sawa mama.
Usilie, tumuombee.
Sawa mama.
Muombe, mwambie Mungu mponye babangu.
Eh, Mungu mponye.
Si unajua ndio tegemeo letu. Akituacha tutaenda wapi?
Mungu mponye. Mungu mponye.
Mungu sikia tu kilio chetu.
Mungu mponye.
Mungu sikia kilio chetu, tumponye mzee wangu, Mungu wangu.
Eh, Mungu mponye, Mungu mponye.
Angalia niko na watoto watatu, mimi nitawapeleka wapi?
Mungu mponye, Mungu mponye, Mungu msaidie.
Mungu msaidie tu, msaidie aponye. Lakini sasa naona hii hali inabadilika. Brighton, endelea kuomba.
Eh. Sawa mama. Mama, nimuombe.
Endelea, hata usinyamaze, namuita daktari.
Nimuombe mama.
Eh, muombe.
Muombe mama. Sawa mama.
Daktari, mzee wangu amezidiwa, twende tafadhali. Tafadhali naomba tuende tukaangalie mzee wangu daktari. Daktari, twende, daktari naomba muokoe mzee wangu tafadhali please. Daktari muokoe mzee. Daktari, angalia hali yake vile inakaa. Daktari naomba muokoe mzee wangu, angalia hali iko.
Ya mama, mzee atakuwa sawa, atapona, atapona.
Atapona. Daktari atapona. Naomba unisaidie tafadhali. Yeye ndo tegemeo langu tu. Naomba unisaidie tafadhali daktari.
Tafadhalini naomba msubiri hapo nje dakika moja niweze kuhudumia.
Utamwokoa. Naomba tafadhali.
Nitamwokoa.
Daktari naomba muokoe.
Sawa sawa, nitamwokoa.
Sawa daktari, twende mwanangu.
Arịrị erigbue m o, ma Chukwu Okike si m nwee olileanya o. Enwere m olileanya, ọ sị na ọ ga-adịrị m mma.
Umekuwaje daktari?
Tulia.
Kwa hivyo daktari, umeona hali yake ikoje? Umempima ukapata nini?
Hali yake si kama yenye ilikuwa asubuhi. Saa hii hali yake ni mbaya, lakini sijaona ugonjwa yoyote, lakini tutaendelea kumwangalia tuone kaa ata recover.
We, Mungu wangu. Kwa hivyo hujampatia dawa yoyote ama kumdunga sindano?
Nimempea dawa kumtuliza tu, tuone venye ataendelea.
Okay. Ni sawa daktari, asante.
Sawa,
Natumaini Mungu atasaidia.
atasaidia.
Sasa si tunaweza enda kumuona daktari?
Mnaweza enda kumwona, hakuna shida.
Ni sawa. Asante daktari. Asante.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ nụ e? Ije ụwa m e, ọ bụ onye ka m ga-ekpesara?
Hey, Baba Brighton. At least ametulia kidogo. Si unaona hali yake si kama vile alikuwa na hema.
Kweli Mungu anasaidia.
Mungu asaidie. Nafikiri hiyo sindano imemsaidia.
Mungu anasaidia.
Acha alale. Acha alale kidogo.
Acha tuende tumuone.
Habari yako daktari?
Daktari,
Mzuri.
Unaendeleaje?
unaendelea?
Salama.
Mgonjwa tunaweza muona mgonjwa?
Mnaweza muona kwa hapo ndani.
By the way, hali yake iko vipi?
Si mbaya sana, isipokuwa tumempima ugonjwa, hana ugonjwa yoyote, tukampea dawa za kumtuliza tu ili tuendelee kumobserve.
Kwa hivyo anaweza kwa hivyo tuende pengine kesho anaweza fika kweli?
Hebu kwanza enda tu tufikirie tuta.
Okay. Twende, twende. Habari zenu?
Nzuri.
Baba, anaendeleaje?
Kidogo si kama asubuhi venye alikuwa. Alikuwa hali mbaya, daktari amekuja kumdunga sindano akampea dawa. Sasa hivi unaongea nini lakini wewe Wangechi wewe?
Huyu sioni kama atapona.
Unaongea nini? Badala uambie babako hapo unamwambia unaona kama hata unataka sipone ndio iweje?
Mungu mponye.
Mnakaaje nyinyi?
Ngoja, ngoja.
Nasikia kelele hapa, baba yenu ni mgonjwa ama muende zenu kwenye mmetoka. Ama niite daktari awatoe hapa na mlinzi. Unaona baba yenu hali iliyo?
Ah, hakuna shida.
Alafu nyinyi mnasema nini? Tokeni nje kabisa huko.
Yule mzee vipi?
Huyu mzee sioni kama atapona kweli.
Na hata unaona hata
Na mimi naona mali yake ndo unainyakua. Na usiongee kitu, mimi ni mkubwa wako.
Wewe unasema vipi wewe? Nasema hivi na ulikuwa umeolewa ukakataa huko.
Ulisikia wapi mtu akiolewa afati mali ya babake?
Lile shamba lote nalichukua.
Tuheshimiane.
Kama ulikataa kwa
Hilo shamba 1 2 3 ni la miliki kupanda.
kwenda zako huko, unataka daktari wasikie vile. We vipi wewe?
Wala
Unajua tutakula.
Mnafanya nini? Baba atapona. Mnafanya nini? Baba atapona.
Ngoja.
Tulieni, tulia, tulia. Baba atapona. Baba atapona. Mnabishania kitu gani?
Mali ya babangu unataka.
Kitu gani?
Baba atapona, tumuombeni. Acheni kubishana.
Jamani ni watoto jamani. Ai, jamani ni watoto.
Nitaku
Ai, jamani hao watoto Mungu wangu. Inuka mtoto wangu.
huyu wewe unijue wewe.
Una shida gani? Lakini una maombi mazuri kweli baba wewe.
Wewe baba, mimi mali yangu ndo hakuna shamba.
Shamba nitachukua mimi. Wewe ni vipi wewe?
Wewe shamba.
Shamba mimi ndio nitachukua.
Sasa jamani, mwanangu mimi sikuwa mgonjwa, mke wangu sikuwa mgonjwa. Mimi ni mzee Kizongona bwana, na haya yote nikiyafanya nilikuwa najua hakuna ugonjwa wote niliokuwa nao, lakini mimi nilikuwa nataka kujua ni mtoto gani ambaye anaweza kanisaliti nikiwa siko hai.
Ai.
Sasa mke wangu Mama Holiness na kijana wangu Brighton, nishajua hata nikiwa siko hai nani nitakaoachia urithi, lakini wale washenzi sitataka kujua watafaulu vipi ama watakaa vipi. Shauri yao, hawatapata chochote kutoka katika mali ambayo nimetafuta mimi. Kwa hiyo mke wangu Mama Holiness, nimejua kwamba hata nikiwa siko hai, kijana wangu Brighton ndio nitakaye kuandikia urithi wangu kila kitu.
Haleluya.
Maanake wale washenzi wengine vile mimi nilivyotafuta mali, pia na wao waende wakatafute.
Hawafai kabisa.
Mwingine alikuwa ameolewa, aidha ataenda kurudi kwa bwanake, huyo mwingine naye hata kama ataenda kukata makaa ama kachimbe mawe, aenda akatafute mali yake.
Sawa.
Nisiwahi kusikia anatajamishwa na urithi wa mzee Kizongona katika hili boma langu, na nimeamua na hata nife kesho nisiwahi kusikia mahali, na naenda kuandika wili na wakili nitakuwa niko naye.
Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa baba. Umefanya vizuri kabisa.
Sasa mke wangu Mama Holiness, sitaki mchezo, hao watu siwataki kabisa, washenzi kabisa, na wajua kwamba hawana sehemu katika mali yangu.
Ni sawa, nimekusikia. Kabisa, hata mimi siwahitaji.
Vile nilivyotafuta mali yangu, pia na wao waende wakatafute na wajipange na maisha yao, lakini kuanzia sasa sina uhusiano na wao katika urithi wangu, sina sehemu katika maisha yao kabisa.
Kabisa. Nitawaambia. Ni sawa Baba Brighton.
Mmenisikia jamani?
Tumekusikia Baba Brighton.
Haya, nione hao washenzi tena wakiwa wanang'ang'ania mali yangu.
Hautawaona, hautawaona kabisa.
Wajinga sana hao.
Ni wajinga kabisa.
Yaani wanafikiri walikuwa wanaona nitakufa sasa mimi.
Hai, asante. Hai, asante Yesu.
Wajinga sana hao.
Hai, tulikuwa tumeshtuka tunafikiria umekufa.
Hebu twende nyumbani mke wangu.
Asante.
Ụwa mụ, onye ka m ga-akọrọ?
Mwanangu Brighton, twende. Washenzi sana hao, watajua kwamba hawajui hao. Wanafikiri mimi wale wazee ambao walitupa mbawa.
Ije ụwa mụ, onye ka m ga-akọrọ? Chukwu Okike si m nwee olileanya, olileanya ọ sị.